Good morning, good morning, good morning. Mambo vipi wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa chaneli ya Mkwanja Odds Win? Karibu tena katika chaneli ya Mkwanja Odds Win ambayo inajihusisha na kutoa masuala mazima, mafunzo yanayohusiana na swala zima la betting, elimu, vitu vya ndani zaidi kuhusiana na swala zima la betting. Na kama uvifahamu basi katika chaneli ya Mkwanja Odds Win utaweza kuvijua hapa na kuweza kuvifahamu. Hakikisha tu umesubscribe, umeshare, umelike and comment. Chaneli hii inajihusisha na kutoa prediction kila siku. Kupitia chaneli hii tunatoa mafunzo, tunatoa free odds, tunafanya vitu mbalimbali hususan vyote vinavyohusiana na swala zima la betting. Kwa hiyo hakikisha una subscribe, una share, una like and comment na uwe on kila unapoweza kuachia video au content hapa katika chaneli ya Mkwanja Odds Win uweze kuwa active na kuweza kupata nondo hizo. Kuna video 7 au steps 7 ambazo niliachia siri za betting. Hizo ni siri 7 ambazo niliamua kuziachia za betting. Ni siri 7 ambazo niliamua kuziachia, ni siri 7 za betting. Siri hizo ambazo nilizielezea kwa umakini kabisa, hatua moja baada ya nyingine, nikawaambia jamani, ni vyema zaidi ukaweza kuzingatia siri hizi kwa sababu siri hizi ndizo watu wengi mapemeka, mabookmaker wanazoweza kuzitumia na kuendelea kufanya vizuri katika swala zima la betting. Na mimi nimejiwekea mikakati kuweza kuzitumia siri hizo na nimezifanyia kazi na mpaka sasa hivi naendelea kuona matunda yake yanafanya vizuri zaidi. Tukiangazia idadi ya siri hizo ambazo niweza kuziweka katika chaneli ya Mkwanja Odds Win, ya kwanza kabisa ambayo tuweza kuiweka siri yetu ya kwanza kabisa ilikuwa ni kutambua value bets. Ni jinsi gani unaweza kutambua value bets, ni jinsi gani unaweza kuitumia, ni jinsi gani mbinu za kuweza kuzingatia kipi cha kufanya, kipi cha kuongoza, basi niweza kuziongelea katika video hiyo. Hakikisha umeiangalia, hakikisha umeitazama na ujifunze yaliyomo. Hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Ya pili tukaweza kuongelea zingatia bankroll management, yani bankroll management. Na pia na yenyewe nikaweza kuelezea ni jinsi gani ya kuweza kuangalia bankroll management na jinsi gani ya kuweza kuifanyia kazi bankroll management. Video hiyo nimeiposti katika channel ya Mkwanja Odds Win. Hakikisha unaiangalia, jifunze yaliyomo, yazingatie na uyafanyie kazi. Na ya tatu naweza kusema kwamba usiwe na tamaa ya multibets kubwa, na yenyewe nikaongelea, nimetoa kwa udadavua, nimedadavua vizuri zaidi. Pia na yenyewe unaweza ukaingia katika channel ya Mkwanja Odds Win ukaiangalia video hiyo. Hiyo ni ya tatu. Na ya nne nikakwambia fuata takwimu na uchambuzi, nilielezea na nikafundisha vipi vya kufanya, mbinu gani natakiwa uzitumie, hatua zipi natakiwa uzifuate. Na ya tano nikakwambia epuka kubeti na hisia, nikaelezea hisia ikoje, unafanyeje, unaepuka vipi, unatakiwa uzingatie yapi, nilielezea. Na ya sita nikakwambia zingatia live bets na cash out, nikakuelezea. Na ya saba tukasema tumia promotion na bonus, nikaelezea vizuri zaidi. Kwa hiyo hakikisha umeweza kuzitembelea hizo video, angalia moja baada ya nyingine, tafuta muda, hata wewe unaweza kuangalia moja moja, kwa sababu nimetoa elimu ya kutosha kabisa. Na wewe unayejihusisha kwenye betting, kuna vitu vya muhimu kama hivi inatakiwa visikupite, uweze kujifunza, uvielewe na uvisamini na uvifanyie kazi, ili viweze kukupa nafasi kubwa ya kujua unafanya nini katika swala zima la betting. Betting imeshabadilika. Betting sio inaendeshwa kwa bahati, ni uongo. Lazima uwe na takwimu, uwe na vitu kadha wa kadha kama hivyo nilizoweza kukuelezea. Hakikisha unaviangalia, jifunze ili uweze kuwa moja kati ya watu waelewa na kuelewa nini wanafanya katika swala zima la betting. Sio mtu wa kupoteza pesa zako kila siku. Hasara zipo, ni kweli, kwa sababu hatuingii uwanjani kucheza, lakini kuna vitu ambavyo tunaweza tukavifanya ambavyo vitakuwa vinatusaidia kuweza kupunguza zile hasara zisizokuwa za msingi, kuweka bajeti na kuendelea kusurvive kwa muda mrefu katika swala zima la betting. Kwa hiyo ni vema zaidi hakikisha unaingia katika channel hiyo, angalia, subscribe, jifunze mambo mengi yanayohusiana na swala zima la betting. Jana bana, kuna game ambazo niliweza kuziweka tofauti tofauti katika akaunti zangu. Tukianza kabisa na game za kwanza ambazo niliweza kuziweka katika akaunti au channel ya VIP channel. Kuna tips ambazo niliweza kuziweka, tips mbili. Tukianza na ya kwanza kabisa ilikuwa ni Spain La Liga, ilikuwa ni game ya Atletico Madrid vs Barcelona. Game hii niliweza kuibeti na kuiplace katika grupu la VIP na nilimpa Barcelona aweze kushinda, na game yetu nzima iliweza kuisha Atletico Madrid akiwa anaongoza kwa 2 na Barcelona akiwa anaongoza kwa 4, yaani 4-2. Barcelona aliweza kushinda game hii kwa goli 4 na odds zilikuwa ni 2.165. Tuliweza kustake $500 na tukawa tumewini $1,082.5.
Hiyo ndio ilikuwa ni game ya VIP ya kwanza, na game ya pili ya VIP ambayo naweza kuiweka jana ilikuwa ni game ya England Premier League, ilikuwa ni game ya Arsenal vs Chelsea, na tips yetu tuliweza kumpa Arsenal awini, na game nzima iliweza kuisha Arsenal akiwa anaongoza goli 1-0 na odds ilikuwa ni 1.83. Hiyo game nadhani unaiona hapo mbele yako. Tuweza kubeti game hii na tukawa tumestake $300, tukawa tumewin $549. Hizo ni game mbili ambazo tuweza kuweka katika channel ya VIP. Lakini kuna game ambayo baadaye nilikuja kuweza kuzibeti live. Nilikuwa nimekaa nimetulia nikaweza kubeti live. Ilikuwa ni game ya Belgium. Ilikuwa Belgium Jupiler League ambayo tulikuwa ni game ya Club Brugge vs Ala Charleroi ambayo tuliweza kuzigawa mara tatu. Yaani ni game moja lakini nikaibeti mara tatu. Option ya kwanza ambayo nilitoa ni double chance aweze kushinda yeyote. Game nzima ikaisha kwa 4-2 na odds ilikuwa ni 1.365. Ilikuwa ni game ya kwanza. Nikairudia tena hapo hapo, hiyo game ya Belgium Jupiler League nikaweka Club Brugge vs Charleroi, nikatoa double chance ya yellow card aweze kushinda mtu yeyote yellow card, na game nzima iliisha kwa yellow card moja, ina maana ilipatikana yellow card moja na odds ilikuwa ni 1.32. Mimi nilitoa double chance aweze kushinda yoyote yellow card, ikaenda vizuri. Na game ya tatu hiyo hiyo katika bet slip hiyo nadhani unaiona hapo mbele, ilikuwa ni Belgium Jupiler League, hiyo nikampa Club Brugge vs Charleroi. Tips nikatoa double chance corner aweze kushinda yote corner, na odds ilikuwa ni 1.025, na total ya game zote na odds zake ilikuwa ni 1.874, na nikaweza kustake $30 na nikawa nimewin $56.22. Hizo ni game za jana tarehe 16 mwezi wa 3 2025. Niwape hongera, hongera, hongera kubwa. Hakikisha umesubscribe channel ya Mkwanja Odds Win, hakikisha umejiunga kwenye magrupu yangu. Link za kwenye magrupu yangu ziko katika description ya channel ya Mkwanja Odds Win. Ukibonyeza pale kwenye sehemu ya description utaona kuna link, join pale for free, uendelee kuenjoy tips za Mkwanja Odds Win. Hakikisha umejifunza katika video ambazo nimekuonyesha. Bet slip za leo tarehe 17 mwezi wa 3 2025, tuna total game 4 na tuna total ya odds 4.022. Hizi ni bet slip za leo tarehe 17 mwezi wa 3 2025. Tukianza na game ya kwanza. Game ya kwanza itakuwa ni German Bundesliga Women, yani game ya wanawake, itakuwa na game ya Freiburg Women vs Frankfurt Women ambao tuliomba game yetu, tumeomba tips over 2 goals katika kipindi cha pili, over 2 goals to half. Umeona? Yani second half. Yani tupate magoli mawili katika kipindi cha pili na odds ni 2.18. Ukiangalia vizuri katika historia ya hawa, magoli mengi yanapatikana katika kipindi cha pili. Na game yetu ya pili itakuwa ni Israeli Liga Leumit, itakuwa na game ya Hapoel Rishon vs Hapoel Nof. Tips tumetoa double chance aweze kushinda yoyote na odds ni 1.25. Hiyo ni game ya pili, na game ya tatu nimetoa Israeli Liga Leumit. Game yetu itakuwa ni Maccabi Herzliya vs Hapoel Holon. Tips tumetoa over 1.5 goals, yani magoli mawili yapatikane na odds ni 1.25. Hiyo ni game ya tatu, na game ya nne na ya mwisho itakuwa ni Romania Liga 1, itakuwa na game ya Sepsi Oski vs Buzau. Tips tumetoa double chance aweze kushinda yote na odds ni 1.181. Sepsi Oski nilikuwa na uhakika wa kuweza kushinda game hii, lakini nimetoa double chance kutokana na ili kuweka usalama wa game yetu aweze kushinda yote, kwa sababu matokeo huwa yanabadilika. Na total odds za game zetu ni 4.022. Hizo ni game za tarehe 17 mwezi wa 3 2025. Kama ni mara yako ya kwanza unapita katika channel ya Mkwanja Odds Win, hakikisha umesubscribe, hakikisha umeshare, umelike and comment, jiunga kwenye magrupu yangu na linki ziko katika description ya channel ya Mkwanja Odds Win. Ukibonyeza channel katika emoji, kuna sehemu pale chini pameandikwa more, ukibonyeza pale itakuonyesha linki ziko pale, ziko aina tatu. Ya kwanza ni YouTube channel, ya pili ni WhatsApp channel na ya tatu ni Telegram channel. Hakikisha unazifollow pale, ukizibonyeza linki zitakupeleka sehemu moja kwa moja husika. Asante kwa kuwa nami, tukutane hapo baadaye kwenye video au content nyingine inahusiana na swala zima la betting. Asante.